Wekeza kwenye maendeleo ya baadaye ya mtoto na wawe salama dhidi ya vitendo vya ukeketaji. Yangu majina ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Naam, Mheshimiwa Dr. Dorothy O. Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ameshiriki vyema katika kongamano la kilele cha siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji hii leo tarehe 7 Februari 2022 katika kongamano lililofanyika wilayani Tarime mkoani Mara. Na baadhi ya taasisi na wadau wamejitokeza hasa kushiriki vyema katika kongamano hilo. Lengo ni kutokomeza ukeketaji kwa watoto wa kike. Akizungumza katika kongamano hilo, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum ameomba wananchi wote tuwe timu ya taifa kupinga ukeketaji. Aidha, amewaomba wananchi wote tuwe wazalendo kushirikiana vyema na kufikisha ujumbe wa maarifa na elimu kwa ndugu na jamaa katika jamii zetu ili waweze kupata mwanga dhidi ya kupinga ukatili wa kijinsia na ukeketaji katika jamii tunazoishi. Serengeti TV na serengetitv.com tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Yangu majina ni Prince Emma. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com.
Kwa ajili ya kuhitimisha kongamano hili muhimu la siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji dhidi ya wanawake na watoto wa kike duniani, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji wa watoto na wanawake. Ndugu washiriki, jana tarehe 6 Februari 2022, Tanzania iliungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji kwa wanawake na watoto wa kike. Katika maadhimisho hayo, serikali na wadau wa masuala ya ukeketaji kwa pamoja tulitafakari kuhusu mafanikio na changamoto katika utekelezaji wa afua za kutokomeza ukeketaji nchini. Lakini pia tuliweza kubadilishana uzoefu na mbinu bora zaidi za kukabiliana na vitendo vya ukeketaji unaofanywa na baadhi ya jamii zetu kwa lengo la kudumisha mila na utamaduni huo. Ndugu washiriki, kila tunapokutana hatuachi kukumbushana sababu zinazopelekea kufanyika kwa vitendo vya ukeketaji. Hata leo nimesikia hapa mmezisema sababu hizo mbalimbali. Naambiwa kuwa tumepata muda wa kutosha katika kujadili na kutafuta mbinu mpya za kukabiliana na mila hii inayoamini kwamba eti ukeketaji una lengo la kumvusha rika mtoto wa kike kutoka utoto na kuwa mwanamke kamili, ambapo jamii inaaminishwa kwamba baada ya ukeketaji mtoto huyo huwa tayari kuolewa. Hii siyo sawa, kwa sababu mtoto huwa tayari kuolewa pale ambapo mpango wa uumbaji wa Mungu kumfanya mtoto yule maungo yake yawe kamili na timilifu unapokuwa umekamilika, kwamba kwenye via vyake vya uzazi kila kitu kimekomaa kiasi cha kutosha kuweza kumruhusu kufikia kwenda kuolewa. Haimaanishi kwamba eti ukimkeketa ndio unakuwa umemfikisha kwenye wakati huo. Hapana. Ndiyo maana leo hapa tumesikia madhara mbalimbali yaliyowakuta bibi zao, mama zao, dada zao. Majuto sasa ni mjukuu imeshakuwa. Tumesikia hapa ni kwa sababu yalifanyika mambo hayo kinyume na mpango wa Mungu. Hivyo tusiamini kwamba eti kumkeketa mtoto wa kike ndio kusababisha afikie kwenye hiyo safari ya kumvusha rika kutoka utoto na kuwa mwanamke kamili. Hapana, unamdhulumu haki yake ya kuumbwa na Mungu. Kitendo hicho kimepelekea kuongezeka kwa mimba za utotoni hasa katika maeneo yenye kiwango cha juu cha ukeketaji na pia kuongezeka kwa madhara mengine kama tulivyosikia.
Nimeambiwa mmejadili namna ya kuwawezesha ngariba na wazee wa mila kuachana na ukeketaji kwa ajili ya malipo ya fedha au mali au vitu vingine. Lakini pia mmetumia utaalamu wenu kujadili na kuweka bayana kuwa ukeketaji sio tiba ya ugonjwa wa lawalawa ambao baadhi ya jamii zinaamini, kwani kitaalamu ugonjwa huo unaitwa urinary tract infection au kifupi tumezoea kuita UTI, ambao unatibika bila kukeketa. Niwapongeze sana kwa kuyaweka haya mambo sawa sawa kwenye ufafanuzi kamili. Na niseme ndugu zangu, sisi wote tulioko humu na wale wote ambao hawako humu na wale wanaofanya hizi shughuli za ukeketaji na wote waliokeketwa, wote tu waumini wa sayansi hii sayansi ambayo watoto wetu wanasoma, wanakuja kutuhudumia. Tukiumwa malaria kunywa dawa hizi, ukiumwa sijui typhoid kunywa dawa hizi. Ndio hao hao leo wanaotuambia kwamba lawalawa haisababishwi na mtu ambaye hajakeketwa. Ni ugonjwa urinary tract infection una sababu nyingi. Waliokeketwa watapata tu, wasiokeketwa watapata tu, kwa sababu sababu zake ni nyingi na suluhisho lake sio kukeketwa. Huko ni kudanganyana. Baadhi ya watu wanaweka udanganyifu kwenye jamii ili wahalalishe jambo fulani kwa manufaa yao. Hiyo sio sawa. Ndugu washiriki, nimefahamishwa kwamba mmepata muda wa kutosha kutafakari madhara ya ukeketaji kwa wanawake na watoto wa kike kama tulivyosikia hapa, na mimi nimeridhika kwamba mmechambua vizuri. Kwa wale ambao hawakubahatika kushiriki na sisi kupitia wanahabari wetu walioko hapa, ninaamini watakuwa na uzalendo wa kutosha kuzipeleka hizi taarifa zilivyo, sio kuzimega vipande tena kwa sababu ya kusudi lingine lolote. Tunawaomba sana, tunapofanya masuala ya kitaifa tuwe kama timu ya kitaifa, kuanzia wanahabari mpaka watendaji. Vinginevyo tunapokuwa tunaachana, habari zinazalishwa kinyume na ilivyokusudiwa. Unamtia hatarini mke wako, mtoto wako, shangazi yako, mjomba wako. Mambo ya kufanya kwa kufurahishana tuyachukulie kwenye forum hizo za mitamaduni na nini na vichekesho, lakini jambo hili ni kubwa. Tuna imani mlioko hapa ni wazalendo wa kutosha, mtapeleka kama zilivyo. Hivyo basi, naomba niyaseme baadhi ya madhara ambayo yapo na mmeyajadili hapa yatokanayo na masuala haya ya watu kukeketwa, kuwa ni pamoja na athari za kisaikolojia kama msongo wa mawazo, kwa kuwa vitendo hivyo hufanywa bila ridhaa ya wahusika. Mimi nilikaa nakaa hapa nawaza wakati mnachangia mambo, nikasema hivi, tungekaa tuseme watoto wa kiume na wenyewe tuwakate kile kifaa chao kinachofanana na cha mwanamke, maana cha mwanamke kinaitwa jina fulani hivi, lakini kwa sababu Tanzania hatupendi sana kusema mambo wazi wazi, watu wazima mmeelewa, hicho tunachokikeketa kikakatwe na cha kiume, alafu tukubaliane kwamba sasa mbegu za kiume tukizitaka tunazichukua moja kwa moja kwa surgery huko huko ndani zinakozalishwa ili iwe sawa. Sijui kama wanaume wangekubali. Wanaume mpo? Mngekubali? Sasa kwa nini mnakubali vya kina mama vikatwe? Wanawake mngekubali? Wanawake kama wanawake wasingekubali, kwa sababu ni kina mama wanawapenda sana watoto wao wa kiume, basi tunatarajia kwamba wanaume na wenyewe wasikubali mama zao na dada zao kukatwa hivyo viungo, kwa sababu mmeshajua kisayansi kwamba kuna madhara mengi. Wanaume, naomba mpige makofi. Hapa lazima tuongee hizi habari vizuri. Jukumu hili mmeona hamtalishinda kwa sababu ya nguvu, nguvu, nguvu. Jukumu hili tutalishinda kwa sababu ya kuongea midahalo kama hii, watu Waelewe kabisa kwenye vichwa vyao na kwenye mioyo yao, wao wenyewe waweke silaha hizi chini, kwa sababu kile ni kiungo Mungu amekiumba kumtimiliza mwanamke kwa kazi yake hiyo aliyomuumbia afanye. Akamuumbia kiungo kingine kinachofanana na hicho, mwanaume, kwa kazi hiyo ya kuendeleza utukufu wake kama mwanaume, ili kusudi la Mungu litimie. Lakini alikuja mtu huku, sisi hatukuwepo, karne 21 zilizopita, akauanzisha huo mpango wa kwamba cha mwanamke kiondolewe, lakini cha mwanamume kibaki. Tukatae kurithi mambo yaliyoanzishwa kwa kusudi la watu wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa lazima tuongee mambo kwa uwazi. Tusipoongea mambo kwa uwazi, mkatarajia waziri atatoka kule akaende akachukue manguvu alete hapa, tutamwaga damu zisizokuwa na sababu yoyote. Nyinyi wenyewe mmekuwa washahidi jinsi mnavyofanyiwa pale. Lakini tukizungumza kwa uwazi na kwa kituo, yakaenda kabisa kwenye akili za baba zetu na wazee wa mila, wakae tu wao wajitafakari. Sisi kama wazee wa mila yalitukuta haya, hatukuwepo, tumezaliwa tumeyakuta. Lakini maana yake ni kwamba tunaondoa kiungo cha mtu mwingine alichokiweka Mungu, lakini cha kwetu tunabaki nacho. Hii sio sawa. Kwa hiyo tunawasababishia msongo wa mawazo wale tunaowafanyia hivyo. Lakini maumivu makali, kutokwa damu nyingi, kuuguza kidonda, changamoto za kujifungua na uwezekano wa kupoteza maisha. Wako watu wamepoteza maisha, wamesema hapa. Wako watu wameshindwa kujifungua watoto wao wakapoteza maisha tumboni, wamesema hapa. Wako watu wametokwa damu nyingi sana, kukawa na upungufu wa damu kwa sababu ya watu wengine ambao wameamua kurithi kila kitu kuwa ni sawasawa bila kujiuliza kwamba je, huenda sio sawa. Lazima watu wanapokaa kutekeleza hii mila wajipe nafasi ya kutafakari, kukubali kwamba kwa nini serikali inapiga kelele hivi? Kwa nini mama zetu na dada zetu tuliowakeketa wanapiga kelele hivi? Kwa nini wanaume wengine nao wanalalamika kwamba hawafurahii kuwa na ushirika mzuri wa ndoa na waliokeketwa? Huenda sisi hatuko sahihi. Ni vizuri binadamu kukaa na kujiuliza wakati mwingine, huenda mimi siko sahihi. Weka 10% za huenda mimi siko sahihi, na ndipo hapo Mungu ataanza kusema na wewe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Athari zingine ni kwamba zoezi hili la ukeketaji linaweza na limeweza kwa wengine kuwasababishia maambukizi ya magonjwa ya ngono.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.